E bana, Zuchu ameonekana ni mwanadada ambaye hataki kabisa pia kumwachia bebi wake na hataki kabisa pia kukaa mbali na bebi wake kutokana pia na sasa hivi Diamond amekuwa busy sana pia na watoto wake. By the way, tunaona the way ambavyo pia clip zinatembea mbalimbali zikimwonyesha pia Mondi akibonga na watoto wake, anaongea na watoto wake muda wote, watoto wanatema ving'eng'e sana. Maona, yani yupo na watoto wake wote watatu, yupo na Princess Tiffah, yupo na Prince Nillan pamoja na Nasib Junior, ambao pia wakikaa wote kwenye michezo michezo, na yeye anakuwepo pia pembeni hapo hapo. Na tumeona pia time ambayo anaenda pale Kigali nchini Rwanda, ambapo anasafiri nao wanapopanda private jet yao, lakini pia ndinga anazopanda. Ila sasa Zuchu na yeye ameonekana pia kuamua kukaa karibu kabisa pia na bebi wake, yani hataki lile swala pia la yeye kwenda mbali na kukaa mbali pia na bebi wake, kwa sababu pia nimeona sehemu mbalimbali ambazo pia Diamond anapita na Zuchu naye yumo, sehemu ambako pia Mondi anapita na Zuchu naye yumo. Umeona kuna sehemu ambayo pia walikuwa wamepiga picha Diamond na watoto wake na Zuchu naye anapiga picha eneo hilo hilo pia, na wakati mwingine kuna video clip ambazo anakuwa anazichukua na picha ambazo zinapigwa na Diamond, anaonekana kabisa kameramani ni Zuchu. So Zuchu ameendelea pia kujiweka karibu na Simba kwa maana hataki kuwapa muda, kumpa muda pia hata mzazi mwenzake pia atake kupita naye, kwa sababu umeona wimbo ambao watu wameimba sana kuhusiana pia na Tanasha kutakiwa kurudi kwa Diamond Platnumz, ambapo watu wameongea mengi sana, lakini Zuchu sasa kwa upande wake ameona kabisa hapa nikicheza mbali nitakuja pia nikute mwana si wa kwangu. Umeona zile, nitakuja nikute mwana si wa kwangu, nichelewa chelea utakuja ukute mwana si wa kwake kabisa. Sasa hiyo ni moja kati ya kitu ambacho pia imefanya mpaka Zuchu mwenyewe sasa hivi pia aonekane kabisa ni wazi kwamba hataki bebi wake apate mushkeli yoyote, na hii pia ndio inakuja kupigia mstari ile kauli yake ambayo amewahi kuizungumza kwamba hana shida na watoto kwa sababu alimkuta Diamond na watoto tayari na anao watoto wake, kwa watoto wa Diamond pia yeye hawamletei shida yoyote ile pale, umeona. So anaonekana yuko happy, anapiga nao, anawapiga picha, anawachukua clip na mambo mengine kayo hapo. Sasa watu pia nao wanaongelea juu ya swala hilo pia kwamba Zuchu ana moyo kiasi gani, kama ni moja kati ya watu ambao wanapenda watoto, kwa nini na yeye pia asizae mtoto wake akazaa na Diamond Platnumz pia naye mpatie mtoto ili maisha mengine yaweze kuendelea tu vizuri tu hapo ndani hapo mbeleni pia, au vipi? Sasa moja kati ya jambo pia ambalo watu wanaliona kwa Zuchu pia ni kuhusiana pia na ukaribu wake alionao pia sasa hivi. Walihisi wakija watoto wa Diamond Bongo, basi huenda pia ukaribu wa Zuchu kwa Diamond ungekuwa umepungua, lakini ndo kwanza kama unaongezeka, maana alipo Diamond na Zuchu yupo. Umeona maana wapo watoto sicha sehemu ambao wanaongea, Zuchu pia anasikika, yupo kwa mbali anawapiga picha na yeye, ama eneo hilo hilo pia naye anapiga picha. Lakini Diamond ameonekana pia akienjoy sana pia na watoto wake na anafurahi kuwa na watoto wake muda wote, kwa sababu kila clip ambazo pia zinaonekana akiwashoot watoto wanafurahi, wanacheza, wanacheka na sauti yake inasikika kabisa kwa mbali. Umeona zile. Sasa nimeona hata wananzengo nao wameweza kuongea. Kuna huyu anaitwa Annie Saint ameandika, tuombe uzima tu kwa Hamisa, atainuliwa viwango vya juu, mtakuja kulia na hamtosamehewa. Hivyo ndivyo ambavyo yeye pia ameweka mtazamo wake. Lakini Abigalim ameandika kila kitu na malipo yake ni hapa hapa duniani. Dylan akikuwa na kuona haya du atahuzunika sana. Hamisa ana moyo jamani, mimi ningekuwa nalia kila siku. Sasa utajuaje kama yeye mwenyewe alii kila siku huko aliko? Umeona? Lakini kuna huyu anaitwa Gistweve ameandika au so cute, umesema ni hao tu Hamisa, stop playing victim, umepata deals just because unahurumisha, una play this game ndio wenzio wanaonekana wabaya, kumbe wewe ndio nyoka. Tell your fans the truth kabla Diamond hold press conference.
To introduce his legit kids. You are not his baby mama, na mtoto wako hajatengwa, sio wake. And for the rest, know that Diamond kids will still be rich in future. This is not Afro cinema. Yeye ndivyo ambavyo pia ameandika kwamba Hamisa asimame kuambia fans wake kwamba ukweli wote na mtoto wake hajatengwa, ila anajua kabisa kwamba huyo sio mtoto wa Diamond. Kwa hiyo asimame kabla Diamond hajaita press ya waandishi wa habari kwenda kuzungumza na kuintroduce watoto wake na kuzungumza ule ukweli wote. Umeona? Lakini pia kuna huyu anaitwa Esther, yeye ameandika watu wanaomtaja Dylan, hebu jiulizeni kwa jinsi Diamond anavyowapenda hawa watoto, kwa nini abaguliwe tu Dylan kama ni kweli ni wa kwake? Umeona eh? Lakini nimeona Nusla Junior ameandika, Nusla Junior ameandika watu wanamwombea mtoto wa Hamisa atainuliwa wa kwao, wanashindwa kuwaombea. Msimpangie Mungu kazi nyie mliokubaliwa na baba zenu, leo mpo wapi? Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandikwa. HATARI sana. Lakini pia mbona Baba Levo hayupo hapo jamani? Na alisema babake ni Diamond Platnumz, anaitwa Sekei Miriam. Watu na mambo. Lakini pia nimeona comment ya huyu anaitwa Kula Dogo ameandika, Hamisa, kiatu chako ni kizito mno. I don't wish the other kids bad, but Dylan atakuwa na fungu kubwa sana na la kupendeza maishani. Umeona zile. Lakini Agi Maso ameandika Diamond alishasema hawezi kataa mtoto hadi kajiweka mbali na Dylan, kuna namna hawezi mtenga bila sababu. Yes, of course, pia na kuna siku maisha ya kuzungumza Diamond. Lakini pia kuna huyu mwingine anaitwa Baby Sherry ameandika jamani, Zuchu ana moyo wa ajabu sana, yaani kweli Zuchu ni king'ang'a, hamwachii dai wake. Umeona? Nimeona comment pia ya huyu mwingine ameandika kiukweli kabisa, hata mimi ningekuwa ni Zuchu nisingeweza kukaa kinyonge, kwa sababu unajua kabisa Tanasha yupo Bongo, anaweza kapita muda wowote na mtoto, yeye anaitwa Shaki. Alafu pia Zaya ameandika hata mimi ningelikuwa kama Zuchu pia basi lazima tu ningekuwa najisafisha na najithaminisha, najipiga mapicha na tupia mtandaoni nikiwa na wanangu nawapenda hivyo hivyo. Lakini pia Mchili Jack ameandika kiukweli Zuchu ni king'ang'a, lakini uking'ang'a wake unasaidia. Si umeona mpaka watoto wameanza kumzoea. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini pia nimeona TikTok poems ameandika Diamond nimependa sana, ameunganisha pande mbili, watoto wako pamoja, safi sana. Hivyo ndivyo ambavyo pia ameandika. Lakini jamani, Zuchu kwani lazima uwe na kina Tiffah muda wote au ndo kujikomba? Anaitwa Belinda Priscilla. Hivyo ndivyo ambavyo pia na yeye ameandika kwa mtazamo wake kwamba Zuchu anajikomba na mambo mengine kaa hizo hapo. Yo, haya ni moja kati ya mambo ambayo pia ameendelea kuwape ni sasa hivi, na ni moja kati ya vitu ambavyo vimeendelea pia ku take over kinoma noma, na mambo mengine kaa hizo zinakwenda vizuri tu. Zuchu ameendelea kukaa karibu na bebi wake, hataki kumwachia, hataki kukaa naye mbali ili maisha mengine yaendelee vizuri kabisa. Mimi naitwa Mshomari mtoto dada, hii inaitwa Marjo Media.